Sana wana JTM na kila mmoja anayenitazama katika runinga ama katika Facebook, katika YouTube ama unanisikiza katika redio ama kwa mtandao ambayo unanitazama na kunisikiza, na kukaribisha kwa ajili ya tangazo maalum kuhusu ibada yetu ya wiki hii, ibada ya Jumapili. Jumapili hii, popote ulipo unaponitazama, nataka uelewe lengo la ibada ya Jumapili hii. Jumapili hii ni Jumapili ya kudedicate kuangamiza roho ya kifo, yaani kutia wakfu kuangamiza roho ya kifo. Kifo mara nyingi huja kwa sababu kuna maagano ilifanywa ambayo inanena katika familia fulani ama katika maisha ya mtu. Ninapoongea kuhusu kifo, simaanishi kwamba unaenda kukufa ama simaanishi kuna mtu anaenda kukufa, lakini pia kifo ni lazima. Kile tunapigana nacho ni premature death, na wakati hii roho, maana ni roho, maana ni pepo, maana ni shetani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10 inasema mwizi huja kuiba, kuua na kuangamiza. Inamaanisha huu mwizi ni shetani, naye Mungu alikuja tuwe na maisha na tuwe nayo teletele. Sasa inamaanisha ikiwa mwizi huja kuua, naye Mungu amekuja ili tuwe na maisha na tuwe nayo teletele, inamaanisha usipomhusisha Kristo katika kupambana na huyu mwizi ambaye analeta kifo, maisha yako haitakuwa sawa. Mara nyingi tumesikia kwamba ndugu ama dada alianguka tu na akazimia na akakufa. Na unapofanya deliverance, mapepo inasema kwamba huyu ndugu, huyu dada, ni sisi mashetani tulimuingia tukakata roho. Sasa inamaanisha nini? Kuna vifo ambazo Mungu hajapanga, yani time yako haijafika, na wakati hizi vifo zinakuja, unakuta kwamba biashara ya watu inasambaratika, masomo inasambaratika, ndoa zinasambaratika, urithi unasambaratika. Unakuta mtu amewawa kwa sababu ya urithi, na anapokufa hata watoto wake wote wanakosa ile urithi, hata mke wake anafukuzwa. Unakuta hata ile pension watoto hawapati, masomo yao inasambaratika. Unakuta kwamba watu wanachangisha pesa kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya kifo. Na wakati inapokuja haiathiri tu mwenye amekufa, hata jamii na familia kwa jumla inasumbuka. Na hii roho haiui tu binadamu, masomo ya watu inapotea, biashara zinaisha, kazi zinaisha, wengine mpaka wanachukua maloni kwa sababu watu wanakufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Sasa inamaanisha hii roho sio kitu kizuri. Mwingine akasema ni bora kuzuia kuliko kujenga ukuta, ni bora kuzuia kuliko kujenga ukuta. Sasa inamaanisha ni bora kuzuia kuliko kutumia pesa ambazo utatumia katika mazishi, katika ile kwa mfano ulichukua loni, mwingine akona madeni kwa sababu ya vifo. Ili kuzuia hiyo ni bora kuliko kungojea mambo mabaya itokezee. Na inamaanisha nini? Biblia inasema chochote kimetiwa wakfu kwa ajili ya kuangamizwa hakitakombolewa, sharti kitawawa. Hii roho ya kifo tunaisaidia dedicate kuiua. Leviticus 27 verse 29. Yesu alisema kwamba tufuate sheria ya Musa. Vile tu utatia mtoto wakfu ili Mungu amlinde, pia unaweza wakfu roho ya kifo na iishe. Na hii roho inapoingia katika familia, unakuta katika familia wakati watu wanakufa mmoja baada ya mwingine, unakuta familia nzima inasambaratika. Familia ambayo ilikuwa tajiri inakuja kuwa maskini, mpaka wengine wanasema kwamba ati mwenye mali alienda na mali yake. Hapana, ni roho ya kifo inapokuja inaua mali, inaua mashamba, inaua kazi, inaua magari, inaua ndoa, inaua familia, yani kila kitu inaisha. Watu wanabakia kukaa maisha ya upweke, maisha ya mateso. Ili tukue restored katika kazi, katika biashara, katika ndoa, katika fedha, katika uongozi, katika maisha yetu, ili tukaweze kuendelea, lazima tuzuie hii roho ya kuiba, kuua na kuangamiza. Kwa hivyo Jumapili hii usikose, njoo tuungane pamoja, tupambane na hii roho, tuimalize, ili watu wakae kwa amani, wakae kwa baraka, kusiwe na premature death. Maana unaposoma kwenye kitabu cha Isaiah 65 verse 20 inasema kwamba Yesu anapokuja hakutakuwa na premature deaths. Sasa inamaanisha nini? Watu hawatakufa wakiwa wachanga. Yule ambaye atakufa akiwa mchanga atakufa akiwa na miaka 100. Inamaanisha ni lazima ufikishe 100. Ni lazima biashara yako iendelee miaka 100. Yaani ni lazima familia yako iendelee vizazi na vizazi. Inamaanisha nini? Unahitaji Kristo ili aweze kukulinda, kukukinga na kuweza kupigania, ili biashara kukufa, kazi kukufa, ikaweze kuisha. Kwa hivyo karibu sana Siku ya Jumapili hii njoo na marafiki, njoo na majirani, tuweze kupambana ili biashara ziendelee, kazi ziendelee na Mungu akaweze kutawala maisha yetu. Kwa hivyo karibu sana, na Mungu akubariki na Mungu akuinue kila mara. Hizi husema JTM is always more fire. Amen.